Unatakiwa uwe na eneo kuanzia upana wa mita 15, yani hatua 15, na urefu wa mita 18. Ndiyo, yani upana uwe na mita 15 na urefu uwe na mita 18. Hapa nimekutia ramani ni nzuri ya kisasa kabisa ambayo imejumlisha majengo mawili katika eneo moja. Inaweza ikawa ni ngumu kuiamini, lakini kupitia ramani hii ninakuelekeza na ninakwambia kwamba inawezekana. Majengo ndivyo kama ambavyo unaweza kuonekana hapa, na nimekuambia eneo ambalo unatakiwa kuwa nalo at least la kuweza kujenga majengo haya hapa, na nafasi ibakie uweze kupaki gari yako, lakini pia shughuli zingine ziweze kufanyika katika eneo hili hapa. Ni eneo lenye upana wa mita 15 na urefu wa hatua 18. Hapa kuna majengo mawili ya kisasa kabisa na ya maana kwelikweli. Jengo la kwanza, jengo hili lina vyumba viwili vya kulala. Chumba kimoja ni self, chumba kikubwa sana of course. Yes, ni kikubwa mno, lakini chumba kimoja cha kawaida ambacho ni single, lakini pia humo humo ndani kuna jiko na choo cha public. Sawa, kuna jiko na choo cha public. Hili jengo ambalo nalizungumzia hapa linachukua jumla ya tofali za blocks 1300, tofali za block 1300, lakini bati zake ni 40 za futi 10, ikiwa na jumla ya mbao za kenchi 80. Katika jengo A ambalo ni jengo ambalo linaonekana hapo liko mkono wa kushoto. Sawa. Jengo namba 2 liko mkono wa kulia. Hili ni jengo ambalo limekaa kwa urefu. Jengo hili hapa lina vyumba viwili vya kulala, vyote ni self. Vyumba viwili vya kulala vyote ni self, lakini kuna sebule na sehemu ya kupikia kwa maana ya jiko. Na hili jengo kidogo liko kwa namna ambayo inahitaji maelezo zaidi, kwa sababu ukuta wa nje wa jengo hili hapa umeungana pia na ukuta wa fence. Kwa hiyo ni ukuta ambao unatumika kama ukuta wa fence pia. Na ndio maana unaweza kuona madirisha yako upande mmoja tu, kwa maana ya upande wa mbele wa jengo hili hapa. Kwa nini imekaa hapo? Lengo ni kuweza kubalance eneo ambalo tunalolitumia hapa kuandaa ramani hii hapa, isije tukatumia eneo likawa dogo zaidi. Kwa hiyo ile eneo tuweze kulitumia kwa manufaa, tumeweza kufanya hivyo na ina make sense kwa sababu madirisha yaliyowekwa hapo ni makubwa, yana nafasi ya kutosha. Kwa hiyo hewa ndani haiwezi kuwa ndogo na hakuwezi kuwa na mgandamizo wa hewa kwa namna yoyote ile pale. Hili jengo linatumia jumla ya tofali 1200 za block, lakini pia bati zake ni 20 za futi 10, lakini pia mbao za kenchi zinatumika hapo ni mbao 50. Majengo yote mawili kwa ujumla nafikiri nimeweza kuelezea kwa details zake. Unaweza ukakaa hapo kujumlisha kuona ni aina gani ya ujenzi ambao unaweza ukaufanya kwenye kiwanja chako, lakini pia kujua ni itakuchukua gharama kiasi gani kuweza kupata matirio hayo muhimu ambayo nimeweza kukutajia hapo. Hapa pia nimeweza kukuhusisha picha za muonekano wa hili jengo katika namna ambayo nimeweza kuhusisha fence, lakini pia zitakuja kuonekana picha za jengo hili hapa kwa namna ambayo tumeweza hatujaihusisha fence. Na kwa nini huwa inakuwa hivi? Kwa sababu ramani ya jengo huwa ni tofauti na ramani ya fence. Hili wengi huwa wanakuwa wanachanganya. Sijajua kama watu wengi wanakuwa wanatengeneza ramani au wanaohusika na ramani, wanaotengeneza ramani au chana na sisi huwa wanalizingatia hili. Ukitengeneza ramani ukaihusisha na fence, ina maana kuna baadhi ya vitu vya muhimu sana katika jengo la ndani havitaweza kuonekana, hasa vile ambavyo vitakuwa kwa vimefichwa na fence. Sasa ili kuhakikisha kwamba hili tunaliondoa, tumeweza kuwekea picha za muonekano wa jengo hili hapa ikiwa na fence kama ambavyo unaweza kuona. Na fence ya namna hii hapa ni fence ambayo haitumii gharama sana of course, kulinganisha na fence nyingi ambazo zilikuwa zikitengenezwa. Watu wanaweka urembo mwingi sana kwenye fence kiasi kwamba unavuruga kabisa muonekano wa fence kwa ujumla. Kumbuka fence sasa hivi zinatengenezwa kwa nakshi kutengeneza muonekano mzuri wa jengo, lakini pia zingatia mambo muhimu wakati ambao unatengeneza fence yako. Hakikisha fence unaitengeneza unaweka rangi zenye uwiano sawa na jengo lako. Kuna mtu anaweka fence kwenye fence anaweka urembo mpaka wa kijani, urembo wa njano, ikiwa bati lake jengo lake lina paa jekundu na rangi yake either ni dark grey au rangi nyingine tofauti. Kwa hiyo hapo unaweza ukajikuta inaonekana kama ni nyumba ya chama au inaonekana yaani kipopote vile. Kuna mtu ameweka geti lake la light blue, sawa, yani light blue, vitu rangi fulani hivi, inaonekana labda nyumba ni ya mhusika wa idara ya maji na nini. Lakini nikwambia kitu kimoja, Kila kitu kinapendezesha nyumba yako kwa mpangilio, na hakikisha kila unachokiweka kwenye nyumba yako basi kinakuwa na mpangilio mzuri. Vyote vikiweza kuendana vinaleta mpangilio na muonekano mzuri zaidi wa jengo lako. Huo ni ushauri tu, na hapa nafikiri utakuwa umetazama vizuri sana muonekano wa jengo hili hapa likiwa na fence yake hii hapa, lakini hili ni geti lake, na kama unaweza kuliona nalo pia limeweza kudesigniwa kwa namna ya kipekee, lakini pia namna ambayo ni ya utulivu na simple isiyokuwa na mambo mengi. Hapa sasa nikuletee muonekano wa hili jengo bila fence. Ndio, unaweza kuwa unatamani kuona vingi zaidi bila fence. Sasa bila fence inaonekana hivi hapa. Ukuta wa jengo letu la upande wa kulia bado unaweza kuonekana vile vile, sawa. Ukuta huu unatumika pia na ukuta wa fence. Kwa hiyo fence yako itakuja kuunganishwa hapo, lakini muonekano ndivyo ambavyo unaweza kuona hapa. Majengo ni mazuri sana. Yaani hata kama utaijenga hii jengo bila fence, basi jua kabisa muonekano utakaokuja kutokea hapo ni mzuri na ni mzuri, ni mzuri tena. Na narudia tena, utakuwa ni mzuri sana kwa sababu ukiweza kuangalia mtu ambaye yuko nyuma au upande wa ubavu wa jengo lako anaweza akachukulia tu kwamba huyu bwana ameamua kuweka ukuta mrefu kuweza kuzuia mtu asiweze kutazama nyumba yake, lakini ukiingia ndani unakuta ni umeitumia kwa faida pia. Kwa hiyo ukuta wa fence unakuwa umetumika kwa faida, lakini pia eneo lako lote kwa ujumla unakuwa umelitumia kwa manufaa makubwa sana, kiasi kwamba eneo lako ni dogo, lakini umeweza kupata majengo ambayo yanakupa idadi kubwa ya vyumba, lakini pia hata matumizi unaweza ukaiweka tofauti, kwa maana ya jengo moja ukapangisha, lakini pia sehemu zingine ukaishi, au ukapangisha yote ikawa ni sehemu ya biashara na ikakupatia faida zaidi. Yote yanawezekana. Nikukumbushe tu kwamba ramani kama hii na zingine nyingi zote zinapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hakikisha umetufollow na umesubscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu huko YouTube ndiko ambako tunaweka video zaidi kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata kuelewa kuhusiana na ramani za nyumba, lakini pia kila mmoja aweze kujenga kwa ramani za nyumba. Unapojenga kwa ramani, cha kwanza unajua ni nini ambacho unakifanya. Kwa mfano, unaweza ukatazama jengo hili ambalo linaenda kukuonesha hapa. Ukishalitazama na ukaona kama ni jengo ambalo wewe unalipenda na ni jengo ambalo umelielewa, unaweza kulijenga na liko ndani ya uwezo wako, basi kwanza unajua ni nini ambacho utakachoenda kukifanya, lakini pia utajua matokeo yatakuwa vipi baada ya ujenzi. Kama utajenga bila ramani, ina maana matokeo yanayokuja kutokea pale ni matokeo ambayo pengine yanaweza yakakupendeza au yasikupendeze. Na kama ambavyo unajua ujenzi ni tofauti na vitu vingine vyote kwenye matumizi ya pesa, kwa sababu unapofanya ujenzi ni kwamba usitegemee tena kurejesha. Ukibomoa ina maana unazidi kutumia pesa zaidi. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba unaepuka hasara ya namna moja au nyingine, basi hakikisha unatumia ramani za nyumba kwenye kujenga nyumba yako, ili kila kitu kinachokuwa kimetokea hapo basi unakuwa tayari umeshajua kabla haujaanza ujenzi huo hapo. Nikukumbushe tu kwamba kutufollow mitandao ya kijamii ndio ujanja kwa sasa, na kila kitu unaweza kukipata kwa namna yake na kwa uzuri zaidi. Karibuni sana.